Naam, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, tuko kwenye fainali, nusu fainali ya mashindano ya kusoma na kuhifadhi Qur'an, mashindano ya kina mama kitaifa ambayo yanatarajiwa kufanyika pale tarehe 21 mwezi wa 6 2026 katika ukumbi wa DYCC Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa maajabu ambayo yameweza kuonekana leo na kushuhudiwa leo ni pamoja na mwanamama kipofu ambaye hawezi kuona, lakini leo ameshinda miongoni mwa washiriki ambao wamepita kuelekea fainali tarehe 21. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza naye ni kwa namna gani amekuwa akihifadhi Qur'an, changamoto zake na kadhalika na kadhalika. Mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Hongera sana.
Asante.
Hongera kwanza kwa kuhifadhi Qur'an, lakini pia hongera kwa kwenda sasa hatua nyingine ya fainali.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Ramla Muhammad.
Nani?
Ramla Muhammad Mgome.
Na unatokea wapi?
Maji Matitu katika madrasa tu Hafsa binti Omar.
Mashallah, hongera sana.
Asante.
Umehifadhi hizo ngapi?
5.
5. Ni nani anayekuhifadhisha Qur'an?
Nimehifadhi na mwalimu na anisikiza darasani na mimi nimependa kuhifadhi. Ndio mwalimu anisikiza darasani. Na mwenyewe nimeipenda.
Ndio. Na ulianza kuhifadhi Qur'ani ukiwa na yani mwaka gani?
Sikumbuki.
Haukumbuki?
Lakini nina miaka mingi.
Umekuwa unahifadhi Qur'ani miaka mingi. Unatumia nini kuhifadhi? Yani msahafu unaweza kuona msahafu
Misafu midogo midogo mimi sioni, natumia misafu mikubwa mikubwa kutokana
ile ya macho? Ni changamoto gani ambayo unaipitia katika kuhifadhi Qur'an hasa ukiwa una uoni hafifu? Changamoto gani? Changamoto unayoipitia?
Changamoto ninayopitia yaani nakuwa sioni vizuri ile Qur'ani. Nakuwa sehemu nyingine nakuwa sioni vizuri.
Kuna watu wanaona lakini hawajahifadhi Qur'an. Wewe hauoni, umehifadhi Qur'an. Unawaambia nini ambao wana macho yao lakini bado hawajahamasika na hawajapenda kuhifadhi Qur'an?
Naambia hifadhi Qur'ani kama ninavyopenda mimi, na hao wanani waenda kushiriki mashindano na
Umesema umependa tu kuhifadhi Qur'an. Kilichokusukuma kuipenda Qur'an ni nini?
Mimi siwezi kukujibu maswali mengine.
Maswali mengine hawezi kunijibu. Basi hongera sana na Mwenyezi Mungu akubariki inshallah.
Alhamdulillah.
Shukrani sana, asante.
Asante na wewe.
Inshallah.